Jamaa amekaa kwa nyumba hivi, bibi yake amechukua simu amepiga chini pa. Kisha kwambia hivyo inamaanisha sasa yani uko ndani ushafika, si tuna guess au bahatishi, uko ndani, unaona eh? So juu uko ndani sasa, hapo nakaa hivyo hivyo. So hapa ni pale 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 penye umeweza kusikiza. Sasa hii ni time ya mshene, eh? Unajua mara mingi sasa tumekuwa na ile story ya kuanza kuleta sijui maclip, sijui madrama, sijui manini manini mpaka imekuwa sasa hizi ni time ya mshene, sema mshene. Yeah. Sasa hizi ni time ya mshene. So mshene ya leo, kabla tuanze mshene ya leo, hebu fanya hivi kwanza, subscribe hapo kama hujawahi subscribe. Yani kama tu mara yako ya kwanza na hujawahi subscribe kwa hii channel, subscribe kwanza. Alafu sasa kutoka hapo unaweza maybe like, unaweza maybe comment na unafinya pia kile kidude kama kanini kakengele hivi, yani kunotify, yani ni kukujulisha. Unaona? Yani in case sasa kuna clip imetoka ama kitu yoyote tumepost, unakuja ina kunotify inakwambia uwe PWM TV ama Philo Mushene TV imefanya nini? Imepost kitu. Sasa utaenda ufuatilie uangalie. Mara mingi watadili na mambo ya mafundisho, yani mafundisho tu za hali ya maisha yenye tuko nayo nowadays kwa maisha. Okay, mshene yetu ya leo ni historia. Unakumbuka kuna last time niliongea kuhusu wanaume na tabia zao, eh? Wanaume na tabia zao nikaongea watu wakaanza kuniambia Philo bana, sijui nini umetuingilia sana. Hapana, but it was reality. Eh? Tabia za wanaume tu venye huwa zinakuwa. Niliongelea kitu watu wakaanza kunipiga sana mabomu. Kunipiga simu Philo, Philo uko FB, sijui wapi. Ah, nikasema sawa tu, no problem. So long as ukweli kama umesema ushasema ukweli, unasema ukweli unachoma. Ukweli unachoma. Sio ukweli unachoma. Sasa hapo ndo wazee wakaanza kupiga masimu hapa, oh Philo, sijui nini nini, ungesema hivyo, ungesema hivi. Mimi kwani okay, so usianze serikali hizo. Ati wewe, hiyo ni mafundisho na ni ukweli. Sasa watu wanaona, vile unajifanya ni mtakatifu sana, eh? Vile unajifanya mtakatifu. Sijifanyi mtakatifu. Mimi nilikuwa naongea tabia za wanaume hata mimi nikiwa ndani. Wanaume na tabia zao hata mimi nikiwa ndani. So leo nyinyi mademu wenye mlikuwa mnashinda mkiniingililia, nyinyi machali wenye mlikuwa mnashinda mkiniingilia mkisema tumeingilia sana. Leo sasa tunataka kudeal na mademu na tabia zao, eh? Especially wale wenye wako kwa marriage, eh? Wale wenye wako ndani ya marriage. Dem unakuja unapata dem ako hapo hivi, eh? Anatafuta bwana, anaenda kwa church anapiga maombi, eh? Eh, Mungu nifungulie, eh, Mungu nifungulie. Wakiitisha altar call, yeye ndio number one kufika pale, Mungu amfungulie Bwana. Anataka Bwana, Mungu amfungulie Bwana. Anaomba, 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 anapiga magoti, anafunga na kuomba, anafunga na kuomba. Mademu kwanza, unajenga mademu venye wanajenga kulia. Wanaume wanakuwa roho ngumu. Mtu anaenda hapo kuomba Mungu kitu lakini hata haizi lia. Lakini mademu akiamua kuomba Mungu wanaombanga roho safi kabisa. Mpaka unaona kama machozi wanalia wamevunjika. Si kama wanaume unaenda hapo, hey, Mungu kama naomba kama nimekosa unisamee. Yaani kama umekosa aje? Zote tumetenda dhambi kila siku natenda dhambi, eh? So sasa mademu unakuja unapata demu amepiga nini? Amepiga magoti kila siku anafunga na kwamba kama watu wanafunga sana ni mademu ama ni watu wa kike, eh? Wanafunga sana, wanafunga sana na kwamba kuliko sisi wanaume. So unakuja unapata demu anaomba Mungu anampatia bwana. Eh, bwana mzuri. Guy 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 guy. Kisha patia bwana mzuri anasikia wow, hata harusi maybe zinafanyika, wengine wanapatana kama stay na wanakaa tu vizuri, mara inakuwa tu sawa, wanatulia tu. Sasa kila mtu anakuwa tu free. Sasa inafika tu mahali tu sasa mambo inatokea. Mambo gani yanaanza kutokea? Sasa mambo inatokea hii ya kawaida like sasa unakuja unapata mwanaume anaenda anachukua simu ya demu anaanza kuangalia. Anaanza kuangalia, anaanza kuchokora, anaanza kuchokora. Unachokora nini ndani kwa simu ya bibi yako? Unachokora nini kwa simu ya bibi yako? Naye mwanaume, naye mwanamke sasa naye ana time bwana ameenda bafu, eh? Ni wife yako, eh? Lakini akili yake inamwambia tu hiyo phone, hiyo phone venye ameshika tu hiyo phone venye anasoma hiyo, ako ndani ya hiyo phone throughout. Lazima tu kuna vitu anafanya hapo ndani, vitu zenye yani shetani vile anaanza sasa kuingia sasa ndani ya marriage. Anaanza kuingia sasa kutoka kwa vitu kama hiyo sasa. Sasa dem kitu namwambia tu hata acha saa ngapi hii phone niingilie. Jamaa ameweka password kila mahali lakini dem amemaster hizo hizo password zote. Eh, amemaster nini? Amemaster wanaitanga aje? Hizi locks zake zote hizi za nini? Password, kuna pattern na kuna hii ingine. Hiyo ya numbers. Pin, hiyo ni pin. Dem amemaster zote na amenyamaza tu. Sana ngoja tu ni wakati gani, eh? Hiyo siku itafika hii phone iachwe chini.
Ikiwa sawa, now dem ama wife, wakati uko kwa nyumba ume relax, umekaa hivi, umekaa umetulia, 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 umetulia. Wakati unaanzanga kusema nikipata hiyo phone nitaiangalia, ama nikipata hiyo phone yake, ama nikipata hiyo nini yake yenye anashinda kini, ni lazima nitachukua nijue nini kiko pale. Unakwanga umejipanga, eh? Kwanza ask yourself, na in case niende, Anipate nimeshika hiyo simu, Niko tayari ni, yani kuwa tayari kwa chochote chenye kitatokea. Juu kuna wanaume wenye akikupata umevunja sheria, like umeruka mpaka umeenda kwa phone yake, yeye anakuambia tu funga virago enda, sikutaki. Umepata bwana ako na mademu mwingine ama ako na demu mpango kando mahali, eh? Unakuja unapata bwana wengine hatataka kuomba msamaha. Kwanza, kitu ya kwanza atakuuliza ni nani alikupatia ruhusa ya kuingia kwa simu yangu? Mwanzo tu. Mwingine ataanza na vita, kofi kwanza, ufuruge kwa nyumba, kwa nini uliingia kwa simu yake bila ruhusa yake? Kwa sababu anajua siri yenye anakuwa ameficha pale ndani ya phone umeipata. Kwa hivyo sasa hataki sasa ukue umemgundua, unaona? So kitu ya kwanza atakuchapa, kitu ya pili atakwambia pack your things and go. Unaona? So kabla uende kwa hizo vitu, mimi na advise tu madem, kabla uingilie ama shetani akupeleke kwa hiyo simu ya mwanaume yenye unasemanga simu ya mwanaume ni sio, anasemanga nini? Simu ya mwanaume ni sijui wanasema simu ya mwanaume ni nini? Ni radi, ni kama radi yani, eh? Kienda kushika hivi, eh? Kwa ridho, unaweza pigwa radi hapo kuanguka chini na shock kushike, uanguke chini, ushikwe na stress, ushikwe na depression, depression iende izae sijui ni stroke, stroke iende izae sijui ni nini, kichwa iharibike. Ulcers zianzie hapo. Ulcers zikianza, my friend, high blood pressure imekuja kwa mwili wako. High blood pressure imekuja kwenye mwili yako, stroke imekuja kwa mwili yako. Hautakuwa mtu tena. Kwa sababu ya nini? Wakati tu uligusa ile phone ya bwana mwenye mlifanya naye harusi ama bwana mwenye mlipatana naye na ukamwamini kwa roho yako yote. Ama wewe mwanaume unaenda unashika simu ya bibi yako mwenye ilikuwa umetrust na roho yako yote. Unakwanga umejipanga, chochote kikitokea chenye utapata ndani ya hiyo simu unakwanga uko ready. Eh? Juu ukienda kwa phone ya wife yako na upate kitu yenye si nzuri, na huyo wife akuondokee na akuachie labda mtoto ule mwenye amezaliwa one week ago, akuachie, unakwanga tayari, uko tayari kwa vitu kama hivyo? So mimi advice yangu ni kwamba tuheshimiane. Wanawake ama mabibi, tuheshimiane kwa nyumba. Ndio hii marriage ni kitu ngumu sana. Ndio marriage ikue, eh? Kitu ya kwanza ni kuheshimiana. Ehe. Kuheshimiana. Heshimu, ni heshimu na mimi nikuheshimu. To niogope na mimi nikuogope, eh? Kaa mbali na mimi na mimi kaa mbali na wewe. Wakati tutengeneze mambo family. Yaani tutengeneze mambo ya kifamily na family itagrow na itagrow. Hawa watu wenye unaona wameishi kwa ndoa, wamezeshana, wamekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 20, miaka 30, miaka 50. Ni kuvumilia na kuheshimiana, ndio maana wametoboa mpaka hapo. Lakini generation hii ya saizi, hii generation ya saizi, ndoa hazidumu. Why? Eh? It's because mimi nataka nijue bibi yangu anatembeanga wapi, aliingia wapi, anaongeanga na nani, anatokanga na nani, anaendanga akiingia wapi. Na bibi naye anataka kujua vile venye anatoka akienda kazi asubuhi, alienda akapitia wapi, na alichat na nani kwa gari, na aliongea na nani na nani na nani na nani mpaka kazi, na alitoka kazi saa ngapi, na akaingia kwa nyumba, akafika kwa nyumba saa ngapi. Oh, hiyo ndoa haiwezi kaa. Hiyo ndoa haiwezi kaa, inabaki hivyo, eh? Sasa wewe kaa ridho, ukienda kushika simu ya jamaa wako ama bwana wako, kaanga standby na fare, kaanga standby na penye utaenda, kaanga standby na kitu unaenda kufanya huko, na kaanga standby ukijua ya uko ready kwa kila chochote kitakachotokea. Lakini si tena unaanza kuambiwa toka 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 toka, tena unaanza kulia yeah, ah, yeye ananifukuza, yeye ananifukuza, nitaenda wapi? Unaanza kwenda kwa majirani hapa. Ulikuwa umejipanga wakati unaenda kwa hiyo ni ulikuwa umejipanga utaenda kwa jirani. So unaleta shida kwa nyumba yako, alafu unaanza sasa kwenda kusumbua majirani. Unaanza kuanza kurudi kwenye kwenda kusumbua sijui kina nani. Eh? Wacha kuleta shida my friend. Fikiria kwanza before ufanye kitu yote. Jipange. Jipange kwanza, ukae ukijua niko na hii pesa hii, hata in case akiniambia henda, niko tayari kuenda nianzishe biashara zangu, niko tayari kuenda kufanya mambo zangu zenye najua sitakuwa mzigo kwa mtu yoyote. Lakini kama huna kitu yoyote, palilia ndoa yako kwa kuheshimu maisha ya kila siku, kuheshimu ndoa yako, yaani heshimu nyumba yako yote kwa jumla, heshimu watoto, heshimu bwana wako, heshimu kila kitu. So long as anakuletea food, so long as akuchapi, so long as akufanyi kitu yoyote, so long as anapatikana kwa nyumba at the right time, so long as yani hizo vitu, eh? Sasa ni nini ingine unatafuta? Acha mchezo. Hey, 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 niyo tu kaa rido, tengeneza kaa kabisa, kaa unajua niko ready. Na wewe mwanaume, Kaa rido ukijua in case bibi amejifungua, alafu umeanza kurandaranda huko nje, pepe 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 pepe, tunarandaranda na visichana, sijui kina nani, sijui kina nani. You see Wakati wife atakuja kurealize ama kugundua hii maneno, eh? Uko tayari kuachia huyo katoto kadogo kwa mwezi mmoja ama mwezi mbili? Uko tayari? Eh? Si ati wakati unafanya hizo vituko vyote yani ufikirii kwamba in case kitu inaweza fanyika kama bibi yangu agundue hii maneno na amejifungua tu juzi umeanza kurandaranda. Yaani huwezi vumilia hata miezi 3. Eh? Juu bibi yako amejifungua juzi huwezi vumilia miezi 3, eti tunangoja. You see, unaanza kurandaranda na huku na huku na huku na huku mpaka unakuja hata unaletea watoto ugonjwa kwa nyumba. Watu wanakuwa na stress kwa nyumba. Mtoto anaanza kuugua magonjwa zingine zenye hata haijulikani inatoka wapi inatoka. Kumbe ni hizo vitu zingine zenye wanasemanga sijui what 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 what. Hmm? Sasa hata wewe mwanaume, eh? Ama sisi wanaume, hata mimi nikiwa ndani. Rido, eh? Wacha kufanya mambo kama hujui matunda yake. Yes, matunda yake. Yaani unapanda kitu lakini haujui matunda itazaa nini. So wacha kurandaranda huku na huku na huku juu wife akigundua, ujue hiyo ni moto na ukue uko tayari kupambana. Ujue uko tayari. Si atuanze tena kuletea masista zako mizigo, wewe bibi yangu ameniachia mtoto, wewe unaanza kwenda kwa machifu. You see? Mimi kama utanikujia kwangu kama mimi ni chief ama mimi ni brother yako ama mimi ni sister yako, unanikujia kwangu unaanza kuniambia bibi ameniachia mtoto, bibi sijui amefanya nini na nini. Naweza kutoa mbio. Kwambia enda lea mtoto. Cha ujinga. Rudi ndo kalee mtoto. Mimi sitaki kujua. Na kama mimi ni msichana wa kazi, nikujia unanikujia na katoto kama mwezi mmoja unaniambia bibi yangu ameenda, sasa nataka uningojee huyu mtoto. Ninakwambia no, sitaki hiyo kazi. Wewe enda lea mtoto. So ulikuwa unapanda ile mambo ulikuwa unapanda, eh? Sasa ndio mavuno yake. Sasa kaa kwa nyumba, lea mtoto. Wacha kwenda kazi. Juu ulikuwa unaenda kazi, unaona bibi anakufulia manguo, unafanya nini, nyumba imekuwa mzito. Alienda, wacheni hiyo upuzi. Ama mnaanza kupiga hapa ati PWM TV. PWM TV, nilikuwa napiga simu hapo. Yaani jamaa, hata nilishangaa. Jamaa amekaa kwa nyumba hivi. Bibi yake amechukua simu amepiga chini, pa! Oh, counseling tunafanya, vitu kama hizo. Lakini vitu iko na reason, eh? Si ati oh, bibi yangu akachukua simu yangu akapiga chini. Sasa hiyo ni kitu inaweza itia patanisho. Bibi yako alichukua simu yako akapiga chini. Jiulize kwa nini? Mlianzania wapi ndio bibi yako akachukua simu akapiga chini? Hmm? Wanawake wengine nao mnakuanga na shida bana. Mnakuanga wabaya zaidi. Na sasa hiyo ukiguswa tu kidogo ndio unaanza kupiga nduru. Ui, yani ananiua, ananiua. Na hata hujaguzwa. Hmm? Hey, hebu turekebishe jameni, turekebishe. Kila kitu tunafaa tufanye ni tuheshimiane kwa ndoa, tuheshimiane kabisa na tuheshimiane na tuheshimiane na tuheshimiane. Ndio ndoa zetu zidumu, ndio mambo yetu yaendelee mbele, tulee watoto wetu wakasome, watoto wasihangaike, watoto wasiteseke, eh? Hivyo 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 mpaka mwisho. Sawa? Yes. So asanteni sana, karibuni tena, karibuni tena, karibuni tena. Thank you so much. God bless you. God bless your marriage. Eh? Mungu abariki ndoa tu zenu zisimame, zisimame na zisimame. Zisikuwe na mfurugo kama hizi yenye vitu nimeongelelea hizi. Au kwa ndoa umetulia, ndoa yako imenyamaza, kaa ndani ya ndoa yako kwa nguvu, kwa miguu miwili, ifanye, iombee, eh? Ombea ndoa yako, ombea bwana wako, ombea mke wako, wacha sarakasi. Yeah, ndio hivyo sasa. Kama huja subscribe, tafadhali subscribe hapo, tafadhali like, tafadhali share, tafadhali comment, toa maoni yako pia. Comment ni kutoa maoni. Yeah. Okay, bye bye. PWM TV. Kama unataka counseling ya ndoa. Wow. Bye bye.